Nakukaribisha msikilizaji katika sehemu ya 9 msimu wa kwanza, simulizi Siri za Familia. Tunzi ni Hansi Marcelin, director ni kutoka Simulizi na Kusimulia. Tulipotumisha katika sehemu iliyopita ni pale ambapo tulikuwa tunacheki Zuhura alivyokuwa ameingia katika kundi la kina Zigamba. Awali ilikuwa ni ngumu kumuingiza katika kazi hiyo Zuhura ambaye alikuwa ameingia katika kazi hiyo akiwa hajui anachoshughulika nacho. Lakini kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda, alivyokuwa ameelewa na kuamua kumueleza ukweli, aligoma kuendelea na kazi hiyo, lakini alipoambiwa kwamba wana video zake kadhaa akisafirisha mizigo ya haramu ambazo wangeweza kuzitumia kumpeleka gerezani akauze huko, ikabidi akubali kufanya kazi. Akapewa mafunzo yote na kuwa mtu wa kazi kamili. Maisha yakizidi kuendelea, Zigamba akatokea kumtamani Zuhura, na baada ya kumfikishia hisia hizo Zuhura alitia uzito. Uzito haukudumu sana kwa kuwa naye moyo wake ulikuwa umeshampenda Zigamba. Ndipo uhusiano ukaanza ambapo Zigamba alifanikiwa kumtoboa kwa mara ya kwanza Zuhura. Tukatumishia hapo msikilizaji katika sehemu ya 8, twende katika sehemu ya 9 kujua nini kiliendelea. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Download application ya Mix Up na kunaipata mpaka mwisho msimu wa kwanza na msimu wa pili unapatikana wote ndani ya S Mix Up. Kama unatumia iPhone unatucheki kupitia WhatsApp nambari 0677062012. Katikati ya penzi lao likiwa limenoga, wenza wakafahamu. Ilikuwa ni kosa kubwa sana katika kundi lao. Kulikuwa na sheria kabisa ambayo waliipa namba 1. Hakuna uhusiano wa kimapenzi baina ya wajumbe wa kundi hili. Hivyo uhusiano wao wa kimapenzi ikabidi uvunjwe, ili hali Zuhura bado alikuwa akimpenda Zigamba. Maisha yakazidi kuendelea huku kazi zao za haramu zikizidi kuendelea. Huku Zigamba na Zuhura wakiamua kuitumia nafasi ya mapenzi katika kusaidiana mipango mbalimbali nje ya kundi hilo kwa siri, ambazo hata kiongozi wao alikuwa anajulikana kwa jina la Bwana Shahibu hakuwa akizifahamu. Alikaendelea hivyo hata siku ile Zigamba baada ya kumpoteza fahamu Shela aliamua kumshirikisha Zuhura swala hilo. Akamwomba malazi na kwenda kumficha Shela katika nyumba yake mara baada ya kukubali. Baada ya kumfikisha huko alimuelezea kila kitu na kumwomba afanye iwe siri yao. Zuhura alikubali. Shela aliingizwa katika chumba kimoja kisafi kilichoandaliwa na kufungiwa huko. Wakati akiwa anamsubiri arejee na fahamu, Zuhura akamwaga Zigamba kwamba anaenda sokoni. Sasa Zigamba baada ya Zuhura kuondoka naye akawa amejinyanyua na kuanza kuzipiga hatua kuelekea chumba kile alichokamfungia Shela ndani yake. Alipofika huko alijikuta akiwa anashindwa kujizuia, akaamua kumuingilia akiwa vile vile hajarejea na fahamu zake. Alimuingilia akiwa ameshushia suruali yake chini ya magoti yake na kuikudua gauni ya Shela, kisha akaanza kumuingilia mara baada ya kumshushia chini kidogo nguo ya ndani. Baada ya kuhakikisha kwamba ametosheka, akampandisha nguo yake ya ndani na kisha akamweka sawa. Baada ya hapo akatoka. Hilo lilikuwa kosa. Japo hakukuwa na mtu yoyote, lakini kupitia CCTV kamera iliyopo juu katika moja ya pembe ya chumba hicho, ikimulika chumba hicho kizima, iliweza kurekodi tukio zima. Zuhura alipoipata video hiyo akaitunza katika system zake kwa kujiambia kwamba ipo siku ataitumia. Shela alipokuja kuzinduka alishangaa kujikuta yupo katika chumba hicho. Alijiinua kitandani na kuelekea mlango, akafungua lakini uligoma kufunguka. Msaada, kuna yote hapo nje? Msaada jamani. Alizungumza wakati anatikisa kitasa cha mlango wa chumba hicho. Hakuwa na jibu lolote lile. Na hata Shela alipokuwa ameingia chumbani humo hakupata jibu la maswali yake, kwa nini alikuwa hapo na alikuwa amefikaje na kaitwa na nani. Alipotaka kuondoka, Zuhura alimpa vitisho kidogo vya kumtishia, kisha akamwelekezea bastola. Ukijaribu kunisumbua nitakuua, sina huruma mimi, nyang'au wewe. Alimalizia na fonyo kisha kama amerejesha bastola yake kiunoni mwake. Shela kabaki akiwa ametulia tu pale kitandani. Utaishi hapa mpaka pale taarifa nyingine tofauti na hiyo itakapokuwa imenifikia. Alizungumza kwa anazipiga hatua kuelekea mlango, akaufikia na kufungua, lakini kabla hajatoka akasimama. Kuna kumbukumbu zilipita katika kichwa chake. Akisha anamwambia kwamba mumewe anataka kumuua na sisi tunamsaidia. Aligeuka na kuacha mlango akajifunga, akazipiga hatua kumsogelea Shela pale kitandani. Shela alikuwa akimtizama kwa hofu sana. Binti, upo hapo kwa ajili ya usalama wa maisha yako. Mumeo anataka kukuua, kwa hiyo sisi tumekusaidia. Mume wangu? Mume wangu gani? Binti, usinichoshe. Kwani wewe una wanaume wangapi? Martin alizungumza Shela kwa sauti ya chini huku akitazama macho yake chini. Unajua ni kwa nini? Shela akanyanyua macho yake kumtizama Zuhura mara baada ya kupokea swali hilo. Akatikisa kichwa kukataa. Ni kwa sababu una ujauzito wa mwanaume mwingine tofauti na mumeo. Mungu wangu. Martin amegundua. Nani aliyemwambia? Zuhura akacheka tabasamu na kuamua kuondoka akimwacha Shela humo mwenyewe. Baada ya kuufunga mlango huo, Zuhura alimwacha Shela katika sintofahamu kubwa akifikiria ni kwa namna gani mumewe amefahamu taarifa hizo za ujauzito wake ili hali hakuna yeyote aliyewahi kumueleza. Akaendelea kuwaza bila hata majibu yote yale. Basi Shela akaendelea kubaki ndani ya chumba hicho kilichokuwa na choo cha ndani, huku Zuhura akimfikishia chakula bila kukosa hata mlo mmoja katika milo mitatu kila siku. Maisha yakaenda hivyo hadi hapo Zigamba alipokuwa amekuja na wazo jipya la kutorokea naye nje ya mipaka ya mkoa wa Dar es Salaam.
Zigamba upande wake aliendelea kukanyaga mafuta huku akiwa bado hajafahamu kama nyuma yake alikuwa akifuatiliwa. Akiwa anaendelea na safari huku kichwa chake akiwa anafikiria mengi sana namna ya kuweza kufanya Zuhura aifute video hiyo aliyomueleza katika simu yake na vifaa vyake vyote vya kutunzia kumbukumbu za picha na video. Alisikia simu yake ikijiliza alarm. Akaitoa kutokea katika mfuko wa suruali yake. Alipotizama aligundua kwamba ilikuwa ni simu ambayo ilikuwa imehaki kutokea katika simu ya Zuhura ilikuwa hewani. Akaachia tabasamu, akaiweka sawa yale earphone zake iliyopo katika sikio lake la kushoto. Akairuhusu naye kuwa mmoja wa simu hiyo. Alijikuta ikanyaga breki ya ghafla hadi mwisho mara baada ya kusikia kile kilichozungumzwa na Zuhura kupitia simu hiyo. Zigamba anataka kutoroka na Shela muda mchache kutokea sasa. Wanataka kutumia mfuko ya Kawe. Akasimama akiendelea kusikiliza ni nani Zuhura alikuwa akizungumza naye. Unasema kweli? Ndio kiongozi. Asante sana. Hakikisha kwamba afanikiwe. Nipo njiani kuja kumdhibiti. Simu ikakatika. Shit! Alizungumza Zigamba kwa anapiga kwa nguvu kwenye usukani kwa kutumia sehemu ya ndani ya kiganja mkono wake wa kuume. Zuhura, umeamua ushirikiane na Konyo kunisaliti? Kwa nini umeamua kufanya hivyo? Alizungumza huku akiwa bado amesimama akiwaza kipi afanye. Samahani sana Ziga, nitahakikisha hutozuiliwa. Nachotaka ni kutoona wewe ukiondoka na yule binti. Bado sijakata tamaa kuwa na wewe. Nasema bado nitahakikisha kwamba napambana na Konyo na watu wake ili wewe upone, lakini sio kutoroka na yule binti. Zuhura upande wake naye alizungumza kwa akiendelea kuendesha gari taratibu kuelekea nyumbani kwake huku tabasamu likiwa pana katika uso wake. Zigamba aligeuza gari hapo hapo na kuliondosha kwa kasi akiamua aelekee nyumbani kwa Zuhura. Alikuwa akiendesha kwa kasi ya hatari kweli kweli, utafikiri alikuwa katika mashindano. Na kutokana na muda huo barabarani kutokuwa na magari mengi, basi ilikuwa ni rahisi kwake kwenda kwa kasi hiyo hiyo. Freitas naye alishangaa kuona gari aliyomo Zigamba ikiwa imepita kwa kasi mara baada ya kugeuzwa hatua chache kutoka alipokuwa yeye. Akachia mguno akishangaa kasi hiyo aliyokuwa amepita nayo Zigamba. Na ya kuchelewa akaamua kugeuza na kuanza kumfukuzia nyuma yake. Alimfukuzia lakini aliona kabisa kasi ya gari ya mwenzie ipo juu kushinda yake. Akayapokea mashaka kiasi. Akaitoa simu yake mfukoni na kuamua kumpigia Konyo. Kabla hajaruhusu simu hiyo kutoka, namba ya Konyo ikaingia katika simu yake. Akipigiwa, akaiwahi na kuipokea. Kamanda akaanza mazungumzo huku bado macho yake yakiwa makini na barabara. Umefanikiwa kung'amua lolote? Nipo nyuma yake hapa, ila nahisi kama amenishtukia hivi, maana kasi anayoenda nayo sio ya kawaida kabisa ise. Kakushtukia? Nahisi maana sio kasi ya kawaida kabisa hii. Anaelekea upande upi? Upande wa Kibada. Kama ameshaanza michezo yake ya kasi wala hautamweza huyo. Cha kufanya elekea ufukweni Kawe, nami nakuja huko. Nimezipata taarifa ndo anaelekea zake huko, anataka atoroke Zanzibar. Freitas akapunguza mwendo. Sawa kiongozi. Simu ilivyokata aligeuza gari akielekea upande wa feli huku akiwa anaacha gari ya Zigamba iliyokuwa ikiongoza katika barabara ya Kibada. Safari ya kuelekea ufukweni Kawe ikaanza. Tukirudi Tandale Yemeni, ikiwa inaelekea saa 5 usiku, Musa akaonekana akiingia katika gesti ile ambayo alikuwa akihudumia yeye pamoja na Amy. Alipofika upande wa mapokezi na kuanza kugonga mlango mara baada ya kuchungulia dirishani na kumuona Nancy akiwa ameuchapa usingizi. Nancy, Nancy, aliita huku akiwa anagonga gonga mlango huo. Sauti ya mtu akijinyosha kiuchovu ikasikika kutokea chumbani humo. Nancy, Musa akaita kwa mara nyingine. Abe, nifungulie. Nani? Musa? Ndio. Akatulia mlangoni hapo na baada ya muda mchache mlango ukafunguliwa. Nancy alikuwa amejifunga kanga nyepesi ukizunguka kifua chake kuelekea chini, akawa ametokeza mlangoni hapo. Musa karibu, huku akisindikiza na mioyo ya uchovu pamoja na usingizi. Emi yupo? Hayupo, kwani alisema kwamba anakuja hapa? Hapana, nimekuuliza kwa sababu nampigia simu yake simpati. Atakuwa wapi sasa? Au nyumbani kwako? Hapana, funguo za chumba changu ninazo mwenyewe. Ah, atakuwa wapi sasa? Nancy akatoa macho yake chini akifikiria kwa muda, akanyanyua baada ya kumkumbuka kitu. Hebu ngoja. Alizungumza kwa kugeuka na kurejea ndani. Aliporejea alikuwa na simu yake mkononi. Akaonekana kuchezea kwa vidole vyake, akachezea kwa sekunde chache kabla ya kunyanyua na kuitoa katika sikio lake. Simu hiyo ikasikika kwa nje ikiita. Iliita kwa muda mrefu na wakati Nancy anakaribia kuikata, akaipokea sauti ya kike iliyotoka kivivu sana. Unasemaje bwana? Weka bebe, hebu sikia. Sio kabebe mimi. We nani? Emi. Musa kaonesha umakini mara baada ya kuisikia kauli hiyo kutoka katika kinywa cha Nancy aliyekuwa amezungumza kupitia simu. Mara sauti nyingine ikasikika upande wa pili wa simu hiyo. Hebu leta sikusumbue. Nancy alitulia akisikiliza wakati chakala chakala ya simu hiyo akiipokea katika sikio lake. We malaya unasemaje? Nancy alitambua fika kwamba sauti hiyo ni ya Kabebe. We malaya unasemaje? Nancy alitambua fika kwamba sauti hiyo ni ya Kabebe. Wewe, Emi yupo kwako? Kwa nini awe kwangu?
Yule ni wako, nilikusaidia siku moja tu tena kwa pesa. Sasa kuliko unaniulizia mimi tena? Kwanza demu mwenyewe hana maajabu wala nini yule. Kabebe alizungumza kwa mbali. Nancy akawa amezipokea sauti za miguno ya kimahaba ya mtoto wa kike kupitia simu hiyo ya Kabebe. Sikia. Najua kufahamu tu kama leo Emi alikuwa amekuja kwako. Habari za sijui siku moja sijui hana maajabu mimi sitaki kusikia. Nancy akazungumza kwa jazba. Usijipanikishe hapa. Kama uliona utapaniki si bora usingepiga simu. Kwanza unanibia stare zangu hapa. Wewe unapiga piga tu simu ovyo ovyo. Nancy akaachia fonyo kabla ya kuamua kuitoa katika sikio lake, akaikata simu hiyo. Vipi Emi yupo huko? Akapokelewa na swali hilo kutoka kwa Musa ambaye alikuwa akimtizama kwa muda wote. Sijui yuko wapi, hayupo huko. Ah, Emi yuko wapi? Huku akisukuma ngumi ya mkono wake wa kushoto na kuipigisha huko ukutani. Nancy aliganda kidogo akiwa anaonyesha kama kuna kitu ambacho alikuwa amekikumbuka. Hospitali, akajishtukia akizungumza. Musa akamtizama. Hospitali kuna nini? Emi atakuwa yuko huko. Hospitali gani? Palestina. Emi anaumwa? Musa kahoji, lakini Nancy akabaki kimya pasipo kutoa jibu la swali hilo. Musa alivyoona jibu linachelewa akageuka tayari kwa ajili ya kuondoka, lakini Nancy akawahi na kumshika mkono wake. Musa akamgeukia na kumtizama na kusababisha watizamane. Unaenda wapi Musa? Naenda kumfuata Emi. Usiende Musa. Usiende tafadhali. Utakuta mambo mengine huko. Kivipi? Huku akimgeukia vizuri. Nancy akaziachia pumzi zake kwa nguvu kisha akatoa macho katika macho ya Musa aliyekuwa akimtizama kwa makini. Emi ni mke wa mtu na kabla hajamaliza kuzungumza Musa akawa amemkatisha upesi huku akiwa anarusha rusha mikono yake sambamba na kuzungumza kwa sauti ya ukali sana. Acha mambo ya bwana. Acha nayo mambo kabisa. Emi sio mke wa mtu. Wewe ndiye unayemharibu Emi kwa kumsaga. Unafikiri kwamba sifahamu hilo eh? Kama huo ndio upuuzi wa kunifanya kwamba nisiende hospitali, wacha niende, wacha niende nimesema. Huku akiwa anajiondosha kwa nguvu. Musa, Nancy akaita lakini hakuna kilichosaidia. Musa aliondoka mahali hapo, lengo likiwa ni kuelekea hospitali ya Palestina kumsaka Emi, binti aliyekuwa ametokea kumpenda kwa moyo wake wote. Nancy alibaki akisimama mlangoni kumtazama Musa ambaye alikuwa akitembea kwa mwendo haraka haraka. Alipoona hamna tena namna ya kuweza kuzuia maamuzi yake, akaamua arejee tu ndani ya chumba chake cha mapokezi. Wakati wa Nancy akirejea katika chumba hicho cha mapokezi, kulikuwa na mteja akitoka upande wa vyumba hivi vya kulala wageni. Alikuwa tumbo wazi huku chini akiwa na bukta nyepesi ya pamba pamoja na marapa aliyokuwa ameyakuta ndani ya chumba hicho alichopangiwa. Naye akafika kwenye dirisha la chumba hicho cha mapokezi na kusimama. Habari za mida mrembo. Alisalimia akitengeneza tabasamu pana usoni mwake. Safi. Na alijibu kwa kana gailisha zoezi la kuketi kitandani na kumkodolea macho. Jamaa alibaki akiwa ametabasamu tu. Vipi, kuna shida? Ah binti, mbona unazungumza ukiwa uko mbali hivi? Sogea bwana. Nancy akajisogeza na kusimama upande wa pili wa dirisha mbele ya mwanaume huyo. Niambie. Nancy akaanzisha mazungumzo baada ya kumuona jamaa hazungumzi lolote zaidi ya kuachia tabasamu muda wote. Nancy ikabidi naye achie tabasamu mara baada ya kumuona mtu alikuwa anamuongelesha yupo kimya akitabasamu tu huku akimtolea macho. Kwa uzoefu Nancy alishaelewa mwanaume huyo kipi alikuwa anakitaka, ila akajikausha tu kumsikia mwenyewe kwa mdomo wake aseme kile anachotaka ukisema. Unaitwa nani vile? Jamaa akaona aanze kuzungumza kwa staili hiyo. Nancy, Nancy ndio. Ukakimtizama kwa umakini kufahamu dhumuni la kushtuka alipokuwa ametaja jina lake ni nini. Aisee, hilo jina waliokupa walikutendea haki kweli kweli yani. Unafanana nalo jina kabisa yani. Nancy akaachia tabasamu huku moyoni mwake akijisemea acha kuzunguka basi, maana na mimi nahitaji pesa tu hapa. Kweli eh? Kabisa. Haya, niambie sasa. Huku akiwa anamwachia tabasamu usoni mwake. Una tabasamu nzuri sana Nancy. Nashukuru. Ukimya ukapita kidogo. Kuna shida yote huko chumbani kwako? Nancy alizungumza mara baada ya kupokea ukimya kutoka kwa mwanaume huyo. Hapana, hamna shida yote. Chumba kisafi kinanukia na shuka pia safi kwa kweli. Nimepapenda sana hapa na hata jinsi nilivyohudumiwa nimependa mno. Wewe bwana unachekesha sana. Haya, asante. Huku akijichekesha, jamaa naye akaangua kicheko. Baada ya vicheko hivyo ukimya ukatawala tena. Kama kawaida Nancy ndiye alianzisha tena mazungumzo. Kwa hiyo umetoka chumbani kwako na kuja tu hapa kunichekesha, si ndio? Alizungumza huku akiwa anaonyesha ucheshi usoni mwake. Hapana bwana, kwani nimekuchekesha? Basi itakuwa bahati mbaya tu maana sikukusudia kufanya hivyo. Okay, niambie sasa, unahitaji huduma si ndio? Umejuaje? Mimi nipo kazini hapa mwaka wa 5 sasa, kwa hiyo haijawa ngumu kwangu kutambua wateja kama wewe. Basi upo sahihi. Hicho ndicho kitu ambacho kilichonileta hapa. Kesho nasafiri naelekea Singida, nimekuja kupumzika hapa baada ya gesti zote za karibu na stendi kujaa, lakini jamaa wangu hapa anaonekana amegoma kabisa kupumzika. Ukakishika bukta kwa mbele kulipoonesha kunyanyuka kiasi kutokana na mwitikio wa kifaa kilichopo ndani ya bukta hiyo. Una pesa? Nini? Una pesa? Kama kiasi gani hivi? Nikuulize umejiandaje? Na shilingi 20,000. Poa, nenda chumbani kwako nakuja. Eh? Akauliza kama vile hakuwa amesikia vyema. Tangulia na cheki mazingira nakuja. Jamaa kaanza kujiongea kuelekea chumbani kwake huko anajishikashika mbele ya bukta yake na kujiweka sawa.
Dakika 5 baadaye Nancy naye akawa ameelekea chumbani huko mara baada ya kuweka sawa mazingira. Palestina hospitali. Saa 5:45 usiku. Musa alifanikiwa kufika katika hospitali hiyo na kuzama ndani. Alikuwa akitembea huko kichwani mwake akijiuliza maswali yasiyokuwa na majibu, ni vipi anaenda kumpata Emi wake bila kujua wodi aliyopo na kilichomleta hospitali hapo nini. Akasimama, akatoa simu yake kutokea mfukoni akaanza kuchezea. Akaingia upande wa picha huko nako akawa ameanza kupekua pekua. Baada ya kupekua kwa muda mrefu akafanikiwa kuiona picha ya Emi ambaye aliwahi kumpiga mwenyewe. Akaachia tabasamu. Akanyoa uso wake na kutazama huku na huko. Akaganisha macho yake kuficha kwa mmoja kati ya walinzi wa hospitali hiyo ambaye alikuwa ameketi kwenye lindo lake. Akaanza kutembea kumsogelea, akamfikia na kusimama mbele yake. Habari yako dada? Akamwachia salamu. Hapo ndipo alipogundua kwamba mlinzi huyo alikuwa katika usingizi, akamgusa. Dada, mlinzi akafumbua macho yake. Akajiweka sawa akishikilia vyema kilungu chake mkononi mwake. Samahani, kuna ndugu yangu ambaye namuulizia hapa, sijui ulimuona hapa? Huku akitoa loki ya simu yake iliyokuwa tayari imeshajifunga. Mlinzi akabaki kimya akiendelea kumtazama Musa ambaye kwa wakati huo alikuwa akihangaika na kuna loki ya simu yake. Huyo hapa, huku akimuonesha simu yake. Mlinzi akakamata na kuisogeza karibu na macho yake, akatuliza macho yake kwa umakini, akitazama picha aliyokutana nayo katika simu hiyo. Baada ya sekunde kadhaa kupita, akagandua macho yake kutokea katika simu hiyo na kuyagandisha usoni mwa Musa. Huyu ni ndugu yako? Alimwachia swali hilo Musa huku akiendelea kumtazama wakati akiwa ananyoosha mkono wake kumrejeshea simu yake. Ndio, ni mpenzi wangu. Dada huyo mlinzi kuna kumbukumbu zikawa zimepita kichwani mwake. Unaenda wapi binti? Naenda kumwambia nampenda. Nani? Karim. Karim ndo nani? Yupo amelazwa huko ndani. Na ugonjwa wake unategemea sana hii kauli yangu. Kama sitomwambia hivyo basi huenda ugonjwa wake ukazidi maradufu. Hebu geuka rudi kutoka wewe, muda umeshaisha. Naomba unisaidie dadangu. Nampenda, nataka nimwambie neno hilo tu. Sitokula muda wako mimi. Hebu nenda huko. Huko akiwa anamsukuma. Unanisukuma? Baadaye tusitafuteni kuharibiana kazi zetu hapa. Hebu nenda kwa amani tu. Sawa, utakuja kesho asubuhi. Asubuhi ya saa ngapi naruhusiwa kuingia? 12. Sawa, naenda. Lakini tambua kwamba nampenda, nampenda Karim. Nampenda, nataka dunia nzima itambue. Baada ya kumbukumbu hizo mlinzi akaongeza umakini kumtazama Musa. Na wewe pia ni mpenzi wake? Musa akashtuka. Kwani alifika na mwanaume mwingine hapa? Hapana, lakini anasema kwamba anaenda kumwambia mwanaume anayeitwa Karim aliyelazwa wodi ya wanaume hapa kwamba anampenda. Musa akatazamisha uso wake pembeni akafikiria kwa muda kisha akamerudisha kwa binti huyo mlinzi. Hapana, kidogo na matatizo ya akili, kwa hiyo usishangae na huyo Karimu ni ndugu yake pia, mtoto wa shangazi yake. Ah, itakuwa kweli maana alikuwa akipiga kelele humu kwamba anampenda Karimu, anampenda Karimu. Bila shaka mwenye akili timamu hawezi kabisa kufanya vile. Ndio hivyo. Musa akilizungumza akitabasamu huku ndani ya moyo wake akiumia mwanamke anayempenda kuitwa chizi. Kwa nini sasa usimpe uangalizi wa kutosha? Maana anaweza kusababisha balaa kubwa sana lisilopimika. Dada, kama hutojali naomba tuachane nayo mambo. Niambie yuko wapi? Alikuwa hapa hapa, nilimuona akiwa anahangaika hangaika hapo, mara akae pale mara aende nje. Sasa sijajua atakuwa yuko wapi muda huu. Huyo mgonjwa wake atakuwa katika wodi ipi? Wodi ile kule ya kina baba. Akaonesha kwa kidole. Lakini kwa sasa hivi haturuhusu kuingia, labda usubiri mpaka kukuche. Musa aliganda akimtazama mlinzi huyo ambaye muda huo hakuwa akielekezea uso wake kwake, alikuwa akitazama pembeni. Musa akaingiza mkono wake katika mfuko wa suruali yake alipokuwa ameutoa ulikuwa na noti ya shilingi 2000 za Kitanzania. Akachukua mkono wa mlinzi huyo na kumshikisha ile pesa. Binti alipokunjua kiasi mkono wake akawa ametizama nini kilichokuwa kimeshikishwa katika mkono wake, ndipo alikutana na pesa. Akaachia tabasamu kwa akiwa ananyanyua uso wake na kuyagandisha macho kwa Musa. Musa naye akamwachia tabasamu. Dada huyo akasimama. Akatazama mazingira na baada ya kuona kila kitu kipo sawa akaanza kuzipiga hatua na huku akiwa anampa ishara kwamba Musa amfuate. Musa akafanya hivyo. Walitembea pamoja kwa hatua za karibu karibu hadi walipokuwa wamezama ndani ya wodi aliyokusudia mlinzi huyo kumpeleka. Akasimama na kugeuka nyuma, Musa naye akawa amesimama mbele yake. Asikia sasa. Mlinzi akaanza mazungumzo. Musa akajiweka tayari kumsikiliza. Nakupa dakika 5 tu. Si unajua tena mabosi wenyewe hawapendi. Kwa hiyo changamsha changamsha. Alizungumza mlinzi wake mwingi wa tabasamu. Asante sana dadangu, na kuhakikishia kwamba nitatumia vyema dakika ulizonipatia. Sawa. Wakaachana, mlinzi yake amerejea nje wakati Musa akizipiga hatua kuzama ndani. Lakini moja piga hatua ndefu, Musa alisimama na kugeuka. Dada, akamuita mlinzi. Mlinzi akasimama na kugeuka. Abe. Huku akanamtazama Musa ambaye alikuwa akizipiga hatua kumsogelea. Musa akamfikia mlinzi na kusimama mbele yake. Unaweza ukafahamu mahala alipo mgonjwa wetu? Hapana. Ila ukiingia tu hapo utaangalia vitanda vyote utamuona. Si unamfahamu? Namfahamu. Musa akajikuta akiachia tabasamu mara baada ya kujibu hilo kutoka katika kinywa chake. Musa aliyekuwa amepokea kigugumizi cha ghafla sana. Basi utamuona tu huko. Sawa dadangu, asante. Haya, hamna shida.
Kila mmoja aligeuka upande wake na kuendelea safari yake mara baada ya mazungumzo hayo. Musa alifanikiwa kuingia wodini humo na kuanza kutazama kila kitanda. Lengo lake halikuwa kumtafuta mgonjwa bali lilikuwa ni kumtafuta mwanamke anayemuita Amy wake. Bahati ilikuwa upande wake, alifanikiwa kumuona Amy akiwa ameketi kitandani huku kichwa chake cha mwanaume aliyekuwa amelala katika kitanda hicho kikiwa kipo mapajani mwake akichezea nywele zake taratibu. Hakutaka kujionesha kwamba yeye yuko mara hapo, alijificha mahali na kugandisha macho yake kwa siri akiendelea kumtizama Amy. Alijishtukia akibujikwa na machozi wakati akiendelea kutazama tukio hilo. Amy, ni kweli una mume? Ni kweli umeolewa? Kwa nini lakini Amy? Kwa nini imekuwa hivi kwangu kukubali? Imekuwa ngumu sana kwangu kukubali Amy. Aliyazungumza maneno hayo kwa sauti ya chini huku machozi yakiendelea kumbubujika. Sawa, najua sina nafasi tena kwako, lakini tambua upendo wangu ni wa kudumu. Nitaendelea kukupenda bila ya kujalisha lolote lile. Wewe ndiye mwanamke pekee ninayekuhitaji ndani ya nafsi yangu. Nafasi yako haitokoma na kuambia ndani ya moyo wangu. Endapo kama utahisi kwamba upo tayari kuwa nami, tambua kwamba nafasi yako bado ipo na kupenda sana. Akaendelea kuyazungumza maneno hayo kwa sauti yenye kumfikia mwenyewe tu, huku akiwa ananyanyua mkono wake na kuitoa sehemu ya nyuma ya kiganja cha mkono wake katika macho yake, akayafuta machozi. Hakuna tena umuhimu wa kujitokeza mahali hapo, maana hata kama angejitokeza hakuna chochote ambacho kingelikuwa ni msaada kwake. Akaamua kugeuka na kuondoka. Alitembea kwa mwendo wa hatua ndogo ndogo huku bado hisia za kilio zikiwa zimemtawala. Alimpita yule mlinzi na hata alipokuwa amemsemesha wala hakumjibu. Alimpita kama vile dakika chache zilizopita hakuwahi kuongea naye. Dada mlinzi akabaki kwa mshangaa sijui nini kilichompata. Lakini kwa kuwa alikuwa jukumu lake kumfuatilia nini kimempata maadamu alishatoka wodini, akaamua mpoteze tu, akaendelea na jukumu lake na kumwachia Musa akizidi kutokomea njia kuelekea nje ya hospitali hiyo. Kigamboni, Zuhura alifanikiwa kufika nyumbani kwake na kuegesha gari yake mahali panapostahili. Aliweka gia parking na baada ya kuhakikisha kila kitu kipo sawa akazima injini. Akauchomoa ufunguo na kushuka garini humo mara baada ya kufungua mlango. Akafunga mlango na kuiloki gari, kisha akawa amezianza hatua za haraka haraka kuelekea mlango wa kuingilia ndani ya nyumba yake. Akaufikia na kuufungua. Akazama ndani humo na kuufunga mlango kwa ufunguo. Akawasha taa ambazo zilikuwa hazijawashwa na kuendelea hatua zake kuelekea chumba kile ambacho Shera alikitumia kumficha ndani yake. Akaufikia mlango wa chumba hicho na kufungua, akazama ndani. Aliyatoa macho yake kwa mshangao baada ya kuona chumba hicho kikiwa kitupu. What? Alizungumza kwa Kiganda akikitazama chumba hicho akionyesha kutokuamini. Akaelekea bafu lilipo ndani ya chumba hicho akazama ndani baada ya kulifikia hola. Hakukuwa na yeyote ndani humo. Akatoka kwa wasiwasi ukiwa umemjaa. Akachoma bastola kiunoni mwake na kuanza kuelekea mlango wa kutokea chumbani humo. Akatazama kila kona lakini hakuna yeyote ambaye alikuwa amemuona ndani humo. Akazipiga hatua za haraka haraka ukielekea chumba chake kimoja ndani. Akazipiga hatua za haraka haraka ukielekea chumba chake kimoja ndani ya chumba hicho kilichokuwa cha siri. Akaufikia mlango wa chumba hicho na alishangaa baada ya kuuona mlango huo ukiwa wazi. Akaufungua na kuzama ndani ya chumba hicho kwa jazba kwelikweli huku akiwa anatuta juu juu. Akasimama mlangoni kwa upande wa ndani mara baada ya kufanikiwa kuzama ndani humo. Alikuwa amesimama akitazamisha macho yake sakafuni huku mduwazo ukiwa umeubeba uso wake. Mfuniko wa chuma uliopo sakafuni ambao ulikuwa ukifunika njia siri ya kutokea nje ya nyumba hiyo ulikuwa uko wazi. Akashusha pumzi kwa nguvu, bado macho yake yalikuwa yamegandisha katika mfuniko huo. Zigamba, alijisema mara baada ya kukumbuka kwamba njia hiyo hakukuwa na mwingine yeyote aliyekuwa anaifahamu zaidi yake Zigamba. No, hapana, akajisemea kwa anajitoa chumbani humo kwa nguvu kuelekea nje. Alifika nje na kusema karibu alipokuwa ameegesha gari yake, akawa ametoa simu katika mfuko wake wa suruali ambao alikuwa ameivaa na kuanza kuzitafuta namba alizokuwa akizifahamu mwenyewe kwa kasi ya haraka kweli kweli. Punde akaweka sikioni mwake. Aliweka sikioni huku akiendelea kutembea tembea huku na kule. Ah, kamanda, alizungumza Zuhura mara baada ya kuipokea sauti sikioni mwake ikiashiria simu ilikuwa imeshapokelewa. Kuna shida. Bila shaka Zigamba amehaki mawasiliano yangu. Inaonyesha amegundua kila kitu, amefika hapa nyumbani na amemchukua binti kwa siri na kutokomea nisipofahamu. Hapana, mimi sihusiki. Sasa kama ningelikuwa nahusika kwa nini ningekutafuta? Zigamba ndiye aliyefahamu nilichokuwa nimekipanga kukifanya upande wako. Sawa. Akigandua simu sikioni mwake na kuikata mara baada ya kumaliza kauli yake ya mwisho. Sawa. Akarudisha mfukoni mwake na kuichomeka bastola yake kiunoni mwake huku akiwa anasahau kuifunga milango ya nyumba yake. Akazama garini na kuwasha injini. Akaondoa gari kwa nguvu kutokea mara hapo huku akionyesha kuchukia kweli kweli. Upande mwingine wa simulizi. Kwani kosa langu ni mbona niambie lote lile? Naona napelekwa pelekwa tu hapa mara pale. Shida ni nini? Hamjui kama mnamtesa mamangu?
Mamangu atakuwa amenitafuta vya kutosha. Ilikuwa ni sauti ya Shela ambaye alikuwa akizungumza kutokea upande wa kushoto wa siti ya Zigamba, ndani ya gari upande wa mbele. Shela alikuwa akipelekwa mahali asipopajua mara baada ya kuchukuliwa kutokea katika nyumba ya Zuhura mara baada ya Zigamba kufahamu kwamba Zuhura anamchezea Shele. Zigamba alikuwa kimya muda wote akitazama mbele alipokuwa akiongoza gari kwenda mahali alipokuwa anapafahamia mwenyewe tu. Wewe sina kuuliza wewe, mbona unijibu? Alihoji Shela kwa mara nyingine akionyesha hasira za wazi wazi kwa kumtikisa tikisa Zigamba begani. Binti niache, nafanya yote kwa ajili ya kuokoa maisha yako. Kwa hiyo naomba uniache. Tukifika salama basi nitakuambia kila kitu. Na hapo ndipo nitakapokueleza kinagoba kwa nini nimekusaidia. Zigamba alimwachia jibu hilo Shela huko akiwa anamtizama. Baada ya jibu hilo Shela kidogo ameonyesha kupoa, akatulia. Zigamba aligeuzia uso wake mbele na kuongeza kasi kuhakikisha kwamba anatoweka kufika alipokuwa amekusudia bila adui zake kutambua. Aliendesha kwa mwendo wa kasi mno kiasi cha kutumia kama dakika 5 tu kuvuka kivuko cha daraja la Mwalimu Nyerere. Akaikamata barabara ya Mandela na kutokana na foleni foleni za malori yaliyokuwa yakielekea bandarini, alitumia dakika 20 hadi kuikamata barabara ya Kilwa. Baada hapo, kwa kuwa njia ilikuwa nyeupe, akatumia dakika 15 tu kufika Mkuranga ambapo ndipo kilikuwa kituo chake cha mwisho. Aliingiza gari katika njia ya vumbi kuelekea Miale, na baada ya hatua kadhaa kama ameingiza gari hiyo katika barabara nyembamba ya nyasi. Hatua chache katika barabara hiyo akasimamisha gari mbele ya nyumba ya udongo ambayo ilikuwa imeezekwa kwa nyasi. Akaziruhusu taa zote za gari hiyo zizime kabla ya kuizima injini. Akamtazama Shela. Shela ambaye naye muda wote alikuwa macho kutokana na hofu ya namna gari hilo lilivyokuwa likiendeshwa, aligeuza uso wake na kufanya macho yake yatizamane. Ndio wapi hapa? Shela kahoji huku hofu ikiwa iko mgongoni mwake. Zigamba kaachia pumzi kwa nguvu. Unataka kufa? Kufa? Kwa nini kufa? Zigamba kaachia cheko. Kupitia mwanga hafifu wa mwezi uliofanikiwa kupenya ndani ya gari hilo aliweza kuona nyuso zao. Nachekesha eh? Hapana, nacheka kwa sababu yako. Ina maana hujui ulilokuwa umelifanya mpaka kutaka kupelekea wewe kutolewa uhai wako. Shela akamtazama kwa umakini asielewe maana ya kauli hiyo. Unamaanisha nini? Zigamba akaelekeza uso wake mbele na kuegemeza kichwa chake kwenye kiti alichokuwa amekalia. Akapiga piga kisogo chake kwenye kiti hicho huku akiwa anaongeza umakini wa macho yake kwa mbele. Shela akabaki akimtazama akisubiri majibu maswali aliyokuwa nayo kwa shauku ya kupata majibu yake. Zigamba akamgeuzia uso wake. Martin alinikodi pamoja na mwenzangu. Pamoja na mwenzangu kwa kazi moja tu, moja tu. Kumuua mwanaume ambaye ulikuwa ukichepuka naye. Shela akatoa macho kwa mshangao. Sele? Akamkatisha kutaja jina la mwanaume huyo. Zigamba akayamenya kidogo macho yake. Ni kweli kumbe? Shela akazivutia ndani ya pua yake kamasi za kilio huku akiwa anageuzia uso wake upande mwingine tofauti na ulipo uso wa Zigamba. Zigamba akamtizama kwa umakini kabla ya kutoa mkono wake katika kidevu cha Shela na kurejesha uso wake kwake watizamane. Nimepanga kusaidia na ndio maana uko hapa. Nimejiingiza katika matatizo na wenzangu kwa sababu yako. Kwa sababu nimekuokoa kutoka katika mauti. Martin aliagiza ukamatwe na uuawe. Nini? Shela akashtuka sana. Ndio. Aliagiza mara baada ya kumkamata huyo mwanaume uliokuwa ukitembea naye. Nilikuja hospitali na kukuchukua baada ya kupigiwa simu kupitia namba ya huyo mwanaume wako wewe. Awali niliambiwa kwamba nikukamate nikupeleke ukaone namna jinsi mwanaume wako akizalilishwa mbele yako kabla ya kifo chake. Maagizo yakabadilika mara baada ya kukupata. Ilitakiwa ufe. Mama akatoa maagizo ya uawe baada ya kugundua kwamba sio tu kwamba ulikuwa unatembea na yule mwanaume waliomshikilia, bali pia una ujauzito wake. Shela akatoa macho tena kwa mshangao kwa kuona anapokea mapigo ya moyo wake yaliyokuwa yakienda kwa kasi mno. Martin amefahamu kwamba mimi ni mjamzito? Na nani kamwambia? Zigamba kaachia tabasamu kabla ya kuzungumza. Martin ni mwanajeshi. Usisahaulishe hilo kamwe. Kamwe kamwe. Sio mwanajeshi tu, bali ana connection nyingi mno. Kuligundua hilo ni rahisi mno. Kamaliza kutambua mwanaume anayetembea naye. Vipi kuhusu alichokuwa amekupachika tumboni mwako? Kwa hiyo lisikuumize sana kichwa. Martin lipo ndani ya uwezo wake sana. Tena swala dogo mno. Alizungumza Zigamba huku akiwa anaonekana kuwa mwenye tabasamu muda wote. Shela akabaki kimya akiwa anafikiria jambo huku uso wake akiwa ameuinamisha chini. Zigamba naye alibaki kimya akimtizama. Shela akanyanyua uso wake kuutazamisha usoni mwa Zigamba. Mimba sio ya Sele. Sele sio mimba yake kabisa hii. Kuna mwanaume mwingine ambaye ulikuwa ukichepuka naye tofauti na yule aliyeshikiliwa? Hapana, huwa akitikisa kichwa chake kukataa. Sasa kwa nini useme kwamba mimba sio yake? Shela akatoa macho yake chini. Hebu tuachane nayo. Kwa nini Mungu kunisaidia? Kwa nini hutaki nife? Shela kahoji kwa hasira akiwa anamtazama Zigamba wakati tayari macho yake yalikuwa yameshaloana kwa machozi. Unataka kufa? Ndio, ni bora kufa kuliko ya maisha ninaishi hapa naye. Ni bora nife nikaizuia fedheha nitakayokutana nayo huko mbele yangu. Ni bora nife.
Akaendeza jaziba zake. Upo tayari kufa na kumwacha yule aliyejitolea maisha yako kwa sababu ya upendo wake kwako? Eh? Shela akaganisha macho yake kumtizama Zigamba. Zigamba kahoji naye kwa sauti ya ukali huku akipiga mkono wake uliko umekunjisha ngumi katika usukani. Shela bado kama amegandisha macho yake tu kuendelea kumtizama. Unanipenda? Akamhoji Zigamba kwa sauti iliyojaa upole huku akiwa anapitisha mafunda ya mate yake kifuani mwake. Zigamba alijiweka sawa kwenye kiti alichokuwa amekalia na kufanya mwili wake wote uelekee kwa Shela. Shela akaita. Shela akashtuka baada ya kusikia jina lake likitajwa na Zigamba. Na mlivyokuwa ameitwa jina hilo ndio likamfanya ashtuke. Kikweli nilipotokea kuona kwa mara ya kwanza kabisa nafsi yangu ikakiri kwamba kweli nakuhitaji. Sijali kwamba ni mke wa mtu wala hata ulikuwa unachepuka. Ninachokitaka kutoka kwako ni kuanzia sasa hivi ni kuishi maisha mapya. Na wewe kokote kule utakapokuwa unataka tuishi ndani ya mipaka hii ya nchi ya Tanzania. Nipo tayari kuanza sifuri, nipo tayari kuanza chini kabisa, lakini sipo tayari kuona wewe unapotea ama unakataa kuishi na mimi. Nakupenda Shela. Japo imekuwa ghafla, lakini sina muda wa kupoteza kusema eti nisubiri kwanza nisikwambie. Kama moyo wako utaleta ukakasi katika kunikubalia, basi ukumbushe tu kwamba nimehatarisha maisha yangu ili kuhakikisha kwamba wewe unakuwa hai. Nadhani mara baada ya kukumbusha hivyo hautakuwa tena na kipingamizi juu yangu. Nakupenda Shela. Shela akageuza uso wake mbele, akagandisha macho yake akiwa anatizama mbele huku ukimya ndio ukiwa umetawala. Sekunde chache baadaye akasikika akianza kulia. Ah, Shela, huku akiwa anamsogelea. Akamkamatia mwilini mwake na kumkumbatisha kifuani mwake. Shela alijikuta akiwa analazia mwili wake katika kifua cha Zigamba huku akiendelea kulia. Zigamba akakipokea kibarua cha kumbembeleza kwa kimpapasa papasa mgongoni bado akiwa kajilazia kifuani mwake. Akaenda zoezi hilo hadi pale Shela alipokuwa ameacha kulia. Akajiondoa katika kifua cha Zigamba na kwa kuibia akaruhusu uso wake umtizame. Ina maana unatumia udhaifu wangu kunilaghai kimapenzi? Akamtupia swali hilo. Kivipi? Mimi ni mwanamke nisiyefaa kuigwa katika jamii. Nimeolewa katika ndoa ya halali kabisa ndani ya kanisa, huku akiwa anazivuta kama za kilio. Lakini kwa upuuzi wangu nimesaliti ndoa yangu. Mbaya zaidi nimebeba ujauzito usiokuwa mume wangu. Na sasa unataka tena kuwa na mimi. Hauoni kama unataka unitumie kwa sababu ya matatizo yangu? Ah, no, no Shela. Sio hivyo kabisa. Nakupenda kweli. Nahitaji kuanzisha familia na wewe kwa namna yoyote ile. Shela akamtazama kwa mshangao. Familia? Familia na mke wa mtu? Kwa mujibu wa kanisa wewe tena sio mke wa mtu. Kama uliweza kutoka ndani ya ndoa yako na kubeba ujauzito, itakuwaje tena uwe mke wa mtu? Wewe ni mtu uliye huru ambaye unasubiri tu mchakato wa talaka basi. Na mimi nipo tayari kukufanya usijihisi mpweke. Nakupenda sana, nahitaji kuwa na wewe. Nahitaji Shela. Mimi ndiye mwanaume niliyepangwa kwa ajili yako. Na kuahidi sitokuacha. Shela kabaki kimya, asizungumze neno lolote lile. Zigamba akanyosha mikono yake na kuitoa katika mabega ya Shela. Akamvutia kifuani mwake na kumlaza Shela. Akalala katika kifua cha Zigamba na kuanza kulia. Zigamba akaendelea kumbembeleza huku akiwa anajiaminisha kuwa kazi imekwisha. Zuhura baada ya kutoka pale nyumbani kwake ambapo mambo yalikuwa yameharibika, alimpigia simu Kamanda Konyo na kumtaarifu kwamba kila kitu kimeharibika. Hivyo akamwamuru kwamba wakutane ufukweni ambapo bila shaka aliwaza Zigamba atakuwa ameelekea huko na Shela. Baada ya mwendo mrefu hatimaye Zuhura alifika ufukweni ambapo alikutana na Konyo ambaye alikuwa na vijana wake wawili wakiwa wako na vyuma vya moto mikononi mwao. Zuhura akashuka garini na kuanza kuzipiga hatua kuwasogelea Konyo pamoja na vijana wake ambao walikuwa wamesimama mbele ya gari zao zilizokuwa zimewasha taa fulu. Akawafikia na kusimama mbele ya Kamanda Konyo. Sema Zuhura, sema Zigamba yuko wapi? Zigamba ameniwahi. Wakati nawasiliana na wewe nahisi mazungumzo yetu alikuwa ameyahaki, hivyo ameniwahi na kuingia nyumbani kwangu. Amefanikiwa kutoroka na Shela. Kofi zito ndilo lilikuwa limefuata katika shavu la Zuhura mara baada ya kuzungumza kauli hiyo. Ni kofi zito kutoka katika mkono wa Kamanda Konyo. Pumbavu, unazungumza ujinga gani wewe? Eh? Zuhura alibaki kimya, uso wake akiwa anatazamisha chini huku akiwa anakuna shavuni mwake kwa kutumia mkono wake. Konyo akamsogelea. Unajaribu kunichezea? Akamhoji kwa kama kitoa kiganja cha mkono wake katikati ya midomo yake na kuyabinya mashavu yake kwa vidole vya kwa nguvu. Mimi sijawahi kujaribiwa Zuhura. Sijawahi. Kwa hiyo kaona njia nzuri ya kumfanya Zigamba atoroke katika mji ni kunipumbaza mimi kwa kunileta hapa, si ndio? Na kuambia utalipia. Utalipia Zuhura gharama iliyo kubwa sana. Ukimsukuma nyuma akiugandua mkono wake, Zuhura akawa amerudi nyuma hatua chache akipepesuka, lakini hakuanguka. Akatazama macho yake kwa hasira kwa Konyo. Mimi sijacheza njama yoyote ile zaidi ya kuzungumza ukweli. Akazungumza kwa sauti ya hasira kweli kweli. Ukweli gani? Ukweli gani huu? Zuhura kaona mambo yasiyo mengi, akachoma bastola yake kwa kasi kutokea kiunoni mwake. Lakini moja fanya lote lile, tayari risasi ilikuwa imeshatua kifuani mwake upande wa kushoto. Kabla hajakaa sawa, nyingine ikatua katika paji la uso wake.
Hapo hakuwa na namna tena, akaiacha bastola lake na kudondoka ardhini alipofikia mgongo. Akaachia yowe iliyokuwa inamaanisha kwamba hakuwa tena na nguvu ya kuendelea. Konyo akarejesha bastola lake kiunoni mwake huku akiwa na hema kwa nguvu kutokana na hasira zilizokuwa zimemvaa. Akawageukia watu wake. Fratos kaoneka. Akaita huku akiwa anawapita kuelekea upande wa gari yake. Ndio kamanda. Hakikisheni Zigamba anapatikana haraka iwezekanavyo. Awe hai au amekufa. Huku akiufunga mlango wa gari yake mara baada ya kuifikia. Sawa kamanda. Huku akitawanyika kuelekea kwenye magari yao, Konyo akawasha gari yake mara baada ya kuzama ndani ya mlango na kuufunga. Akaiondoa kwa kasi gari mara hapo. Fighters na mwenzie nao pia wakawa wameondosha magari yao kuondoka eneo hilo. Saa 12 asubuhi, taksi ya abiria ambayo ilikuwa ipo tayari kuingia katika barabara kuu ya Mandela ikitokea barabara ya kuelekea Kibango. Kabla hata haijagusa barabara hiyo ya Mandela, gari nyingine aina ya Defender ilifika na kuizuia njia kwa mbele. Wanaume wawili walikuwa wamevalia mavazi ya kiraia pamoja na binti mmoja alikuwa amevalia sare za jeshi la polisi. Wakateremka kutokea kwenye Defender hiyo na kuanza kuzipiga hatua kulifuata ile taksi. Dereva wa taksi alianza kujikagua mwenyewe kuhakikisha kama kila kitu kipo sawa. Lakini kabla hata hajamaliza kujikagua huko tayari wale askari wameshamfikia na kusimama pande zote za madirisha ya milango ya mbele ambayo ilikuwa imeshusha vioo. Habari yako. Mmoja askari mwenye jinsia ya kiume alikuwa amesabahi akimtazama dereva wa taksi hiyo kabla ya kupiga jicho kwa binti aliyeketi siti ya kushoto upande wa nyuma wa taksi hiyo. Salama. Samahani kwa kusimamisha, sisi ni afisa wa polisi na hapa tupo kwa ajili ya kutimiza majukumu yetu. Alizungumza kabla kuchomoa dirishani hapo na wenzake wakiwa wanafungua mlango wa usawa yule binti. Lisa ambaye ndiye abiria aliyekuwa yuko upande wa nyuma wa gari hilo alikuwa ameshangaa akikamatwa mkono na yule askari wa kike huku akitolewa garini humo. Watu waliopo katika eneo hilo, wafanyabiashara pamoja na abiria, walibaki wakiwa wamegandisha macho yao tu wakitazama tukio hilo kwa mshangao, wasijue nini kilichokuwa kimepelekea tukio hilo kutokea. Wewe dereva unaweza kwenda tu, sisi tulikuwa na shida na wewe mteja wako. Dereva wala hata kutaka kuchelewa, baada ya kupokea tu kauli hiyo, akaamua kuirudisha nyuma gari kabla ya kuitoa mara hapo kwa kasi, akimwachia msala wake abiria wake. Nimefanya nini jamani? Lisa alipaniki. Tulia usitusumbue, utaenda kufahamu kituoni. Alizungumza askari huyo aliyekuwa ameukamatia mkono wa Lisa huku akiwa anajiongea naye kuelekea gari. Walifanikiwa kuingia naye kwenye gari la safari ya kuelekea kituoni kaanza. Ukimya wa Lisa ulitawala ndani ya gari hilo huku mawazo yakiwa mengi mno katika kichwa chake. Maswali juu ya nini alichokifanya kumpelekea akamatwe yakaendelea kumuumiza kichwa chake. Afande, naomba basi niwafahamishe ndugu zangu. Naomba tafadhali. Akalalamika wakati safari ikiendelea. Yule afande hakuwa na pingamizi, akamruhusu, lakini alimpa sharti la kutumia dakika chache sana, tena amtaarifu mtu mmoja pekee. Lisa aliamua kuitumia nafasi hiyo vyema kwa kuwasiliana na rafiki yake Mwanaisha. Alimtumia ujumbe na kumweleza kwamba anapelekwa kituo cha polisi na kumsisitiza awataarifu ndugu zake. Hakumueleza hata kituo gani anachopelekwa wala kukosa gani alikuwa amelifanya, kwa sababu naye pia mwenyewe hakuwa akifahamu. Safari ya kuelekea kituoni ilizidi kuendelea. Hospitalini, Mama Karimu alipigwa na butwaa mara baada ya kufika katika wodi alilozwa mwanae alipomwona Joyce ama Amy akiwa anazungumza na Karimu huku akionekana kufurahia mazungumzo yao. Alijikuta tu machozi yakiwa yanamtoka, akawasogelea. Hamjambo wanangu. Wote waligeuza nyuso zao na kumtazama baada ya kupokea sauti hiyo. Oh mama, nipo na mkamwana wako hapa. Nawaona. Joyce alisimama na kumtazama Mama Karimu huku tabasamu likiwa mororo katika uso wake. Mama Karimu naye amejigandisha uso wake tu akimtazama Joyce. Lakini hakuhudumisha uso wake usoni mwa Joyce kama ameuguzia kwa kijana wake. Unaendeleaje babangu? Naendelea vyema, japo maumivu bado ni makubwa, lakini Joyce hapa yuko pembeni yangu. Naona kila kitu kama kijatokea hivi. Huku akilivaa tabasamu pana usoni mwake. Mama Karimu naye akaachia tabasamu. Usijali, utapona na utaenda kuendelea na shughuli zako tu. Huku akitoa kikapu chenye kifungua kinywa ndani yake. Kisha kama mgeukia tena Karimu baada ya kuhakikisha kikapu hicho kimekaa vyema sakafuni. Daktari amesema leo utaenda kufanyia operation na baada ya hapo basi hautokuwa tena na tatizo. Tatizo lako linaenda kupona. Nashukuru mama, naomba uniombee. Upo kwenye maombi yangu kila siku mwanangu. Asante mama. Mama Karimu alimgeukia Joyce. Mwanangu, muandalie chai mumeo. Joyce akatoa macho kwa mshangao. Neno mumeo likawa likijirudia katika kichwa chake. Akajikuta akiachia tabasamu. Mama, umeniita mwanao? Mimi ni mke wa Karimu? Ikabidi ahoji kujiridhisha. Ndio, wewe ni mke mwana wangu. Huku akijitikisa kichwa chake kulisindikiza jibu lake hilo. Joyce alifurahi mno. Akamwandalia chai Karimu huku akiwa mwingi wa bashasha usoni mwake. Mama Karimu alisimama pembeni akiwatizama. Alijikuta akibubujikwa na machozi alipomuona Joyce akimsaidia kumlisha Karimu. Ee Mungu ajalie wapendane kweli. Isiwe tu nguvu ya kiganga hapa. Isiwe hivyo kabisa. Maana siwezi kuvumilia kuiona huzuni ya mwanangu.
Alisimama Karimu wakati akiendelea kuwatizama. Kituo cha polisi Alimaua. Katika ofisi ya mpelelezi mkuu msaidizi wa makosa ya jinai, mlango ulifunguliwa na Lisa anaingia ndani ya chumba hicho baada ya agizo kutoka mkuu huyo. Oh, mrembo, karibu sana. Mpelelezi huyo aliyekuwa ameketi katika kiti nyuma ya meza kubwa yenye vitabu vya kadhaa vya sheria juu yake alizungumza huku akimtupia tabasamu Lisa. Mlango ukafungwa baada ya Lisa kuingia. Lisa akageuka nyuma huku wasiwasi ukiwa umemtawala. Kimuonekano tu ni tayari alikuwa ameshachezea mateso ya kutosha. Nywele zake za asili alizokuwa amezibana kama mchicha hapo awali zilikuwa timtimu. Hata shati lake jeupe alilokuwa amelivaa mwilini mwake akiwa anaelekea kibaruani kwake lilikuwa limetapakaa uchafu kiasi cha binti kutokuonekana nadhifu tena. Usiwe na wasiwasi, hapa upo mikono salama kabisa. Karibu keti. Akageukia mbele, akagandisha macho yake yaliyokuwa yamekaukia machozi kumtazama mpelelezi huyo. Akaanza kuzipiga hatua za polepole kukisogelea kiti kilichopo mbele ya meza hiyo katika chumba hiko. Alipofikia akawa amesimama nyuma ya kiti hicho. Kaa kaka, mbona wasiwasi? Lisa akakivuta kiti na kuketi. Akaketi na kubaki kimya akitazamisha macho yake chini wakati akicheza chezea vidole vyake vya mikono. Binti, akaita. Lisa akanyoa uso wake na kuyatoa macho yake kwa mpelelezi huyo. Unaitwa nani? Lisa. Lisa? Ndio. Lisa nani? Lisa Bernard. Okay. Alibaki kimya baada ya kuzungumza kauli hiyo kwa anamtizama machoni Lisa. Unaweza kunipa historia yako kidogo? Historia? Ndio. Kama unapoishi, ulivyolelewa, unafanya kazi na mengineo mengi tu yanayokuhusu wewe. Lisa akaanza kujielezea pale. Wakati akijielezea, mpelelezi akabaki kimya akimsikiliza kwa umakini huku macho yake yakiwa ameyagandisha kumtizama machoni. Baada ya kumaliza, okay, ushamaliza? Akamhoji huku baada akimkazia macho usoni. Ndio afande. Sawa. Na hujanipa historia yako kimahusiano, je, una mpenzi? Lisa akapata kigugumizi kidogo kujibu, lakini hatimaye akaamua kujibu tu. Ndio ninaye. Anaitwa nani? Lisa akagandisha macho yake kumtizama afande huyo usoni. Vipi, hulifahamu jina la mpenzi wako? Nalifahamu. Anaitwa nani? Karim. Karim? Ndio, huku akionyesha wasiwasi. Kwa mbali alikuwa ameanza kuupata mwanga sababu ya yeye kuletwa hapo. Japo huko alipotoka alivutwa vutwa tu kiasi cha kuchafua nguo yake pamoja na kufumuka fumuka nywele zake, lakini hakuambiwa sababu ya yeye kuletwa mahali hapo hadi wakati huo anaingizwa katika chumba hicho. Afande akaachia pumzi ndefu na kujiweka sawa kabla ya kuanza kuzungumza. Sikia nikwambie Lisa. Mimi na lengo la kusaidia, lakini nahitaji nawe pia ujisaidie kwanza. Maana bila wewe kujisaidia ni kazi bure kabisa. Sijui umenielewa. Lisa akatikisa kichwa chake kuashiria ameelewa. Unafahamu kwa nini uko mahali hapa? Hapana. Kwa kitikisa kichwa chake kulisindikiza jibu hilo. Kuna mwanaume anaitwa Sele. Unamfahamu vipi? Lisa akatoa macho pima mara baada ya kuachiwa swali hilo. Mapigo ya moyo wake yakaanza kubadilisha mwelekeo, yakaanza kudunda kwa kasi. Ukimya ukapita wakati bado Lisa akiwa anaendelea kuyasikilizia mapigo ya moyo wake. Haumfahamu? Namfahamu. Afande akaachia tabasamu. Ni wazi aliona kazi yake imeenda kuisha bila hata kutumia nguvu ya ziada. Unamfahamu kivipi? Alimtwanga swali jingine. Ni mwanaume wangu. Mwanaume wako ukimwacha Karim? Ndio. Karim na Sele wanajuana? Hapana, hawajuani kabisa. Afande akashusha pumzi kwa nguvu. Mara ya mwisho mlikuwa wote guest Yemen, si ndio? Lisa akasita kidogo, lakini alivyoona uso wa afande huyo ukibadilika kutoka kwenye upole na kuwa mkali, ikabidi aanze kujitetea. Afande, mimi sijui lolote kuhusu Sele. Sijui lolote mimi. Wakati nilipokuwa naye guest tulivamiwa na mkaka mmoja hivi mrefu na akatuelekezea bastola. Akamchukua Sele na kuondoka naye. Alizungumza huku akilia. Hapana, usilie tu, ni taratibu tu. Huku akipitisha funda la mate kooni mwake. Umesema kwamba amechukuliwa na mwanaume, eh? Ndio. Unaweza kuelezea sifa za huyo mwanaume kwangu? Lisa aliganda kidogo kana jaribu kumvutia picha mwanaume aliyekuwa ameondoka na Sele siku ile guest walipokuwa wakisubiri kupata sindano za kimahaba. Kisha kama ametoa macho yake kwa afande na kutikisa kichwa chake, alitikisa kichwa chake na afande alipomuomba aeleze sifa za mwanaume akazitaja. Okay, vizuri. Kabla ya tukio hilo kuna ugomvi wowote uliowahi kutokea kati yako na Karim? Lisa aliganda kwa muda kujaribu kufikiria, kisha hapana, hatujawahi kuwa na ugomvi wote ule. Afande akigandisha macho yake akimtizama kwa umakini Lisa usoni mwake. Baada ya sekunde kadhaa akaugandua uso wake kutokea usoni mwa Lisa na kuyaelekeza katika simu yake ambayo ilikuwa iko upande wa kulia wa meza hiyo iliyo mbele yake, ambayo muda wote alikuwa ameiegemeza mikono yake. Akainyakua na kupiga namba alizokuwa akizifahamu mwenyewe. Akaitoa simu katika sikio lake. Njoo mchukue. Baada ya kuyazungumza maneno hayo, akaitoa mezani simu yake kutokea sikioni alipokuwa ameiweka. Dakika chache mlango ulifunguliwa na askari wa kike mwenye sare za jeshi la polisi. Akazama ndani humo. Akatoa heshima zilizokuwa zimeeleweka vyema kabisa na afande huyo. Mchukue huyu, mpeleke rumande. Askari wa kike akamshika Lisa na kumnyanyua mara baada ya amri hiyo kutoka kwa kiongozi wake.
Afande, mimi sihusiki afande. Mimi yule mtu simjui kabisa. Lisa akazungumza kwa sauti yenye kulalamika huku akiwa analia, lakini hilo halikumsaidia kuto kupelekwa rumande. Akachukuliwa na kurejeshwa rumande. Nyumbani kwa Mzee Sipilu. Mzee Sipilu akiwa mezani akipata kifungua kinywa pamoja na familia yake, yani mkewe pamoja na watoto wake na watoto wa ndugu zake anaoishi nao. Simu yake alikuwa ameweka mezani hapo pembeni ya sahani yake ya chakula, alihisi ikitetemeka. Alipoitazama ndipo akamegundua kwamba kulikuwa kuna mtu alikuwa anapiga. Aliponyanyua na kuisogeza karibu na macho yake ndipo aligundua kwa mpigaji wa simu hiyo ni Kabibi alikuwa amehifadhi namba yake kwa jina la binti yangu. Aliponyanyua uso wake kumtazama mkewe ambaye alikuwa ameketi mkabala naye, aligundua kama alikuwa akimtazama, akampotezea. Akaichukua simu hiyo na kuipokea kama ameitoa sikioni mwake. Hello baby. Sauti ya Kabebe iliyoambatana na kilio ilitoa katika sikio la Mzee Sipilu. Vipi, kuna shida? Ndiyo, mamangu amekamatwa na polisi, naomba unisaidie. Amekamatwa? Ndiyo baby. Kwa kosa gani? Hata sielewi yani. Amepelekwa kitu gani? Kituo cha Sinza Alimaua. Sawa, usilie. Nakuja hapo, nisubiri. Sawa, nitakushukuru mpenzi. Mama yangu hana makosa kabisa. Usijali, nitakuwa hapo na kila kitu kitakuwa sawa. Haya mpenzi. Simu ikakatwa. Mzee Sipilu alingatua simu yake kutokea sikioni mwake na kuitoa mezani. Alirusha pumzi kwa nguvu. Mimi natoka hapa Alizungumza kwa ananyanyua pale kwenye kiti na kusimama. Mume wangu, mke wake akamuita. Sipilu akageuka na kumtazama huku akiwa amekunja uso wake. Naye akanyanyua na kusimama. Tunaweza kuzungumza kidogo? Mlote niliokuwa niko hapa kuzungumza, unaona nataka kuondoka ndio unaanza kuleta mbwembwe zako hapa, sitaki usumbufu, huku akiondoka. Mume wangu huku akimfuata. Muda wote unakuwa uko busy na simu yako. Kutulia kwako wewe labda ukilala tu. Na mara zingine unarudi umeelewa, hutaki kabisa nikuongeleshe. Ni vipi ningeweza kuzungumza na wewe? Akalalamika, lakini Mzee Sipilu wala hata hakutaka kumsikiliza. Akaendeleza hatua na kufikia mlango akaufungua kwa jazba na kuishia zake. Licha nyuma yake mkewe kumuita, lakini wala hata hakutaka kugeuka. Alielekea gari lake na kufungua mlango, akapanda na kuishia zake mara baada ya kuiwasha injini. Alimwacha mkewe akiwa katika huzuni kubwa. Ndoa yake hakuiona tena ile amani iliyokuwepo hapo awali, ambapo pengine aliitegemea ingelikuwa ni ya milele. Alijikuta akidondosha machozi, lakini alipokumbuka kwamba kulikuwa kuna watoto ndani humo ambao hawakutakiwa kabisa kumuona akilia, aliyafuta machozi na kurejea zake ndani. Hakurejea tena pale mezani, akaelekea moja kwa moja chumbani kwake na kulala huku akilia. Alilia kwa uchungu mno, akiona tena hana faida katika maisha ya mumewe. Hospitalini. Saa 7 mchana Karimu alirudishwa wodini mara baada ya kufanikiwa kufanyiwa upasuaji aliokuwa umeanza kufanyika saa 3 asubuhi mara baada ya kuingizwa katika chumba hicho cha upasuaji muda huo. Ulikuwa ni upasuaji umefanyika kwa ajili ya kurekebisha mfupa wa mguu ambao ulikuwa umekatika sambamba na kurekebisha mfupa wa nyonga uliokuwa umeachana. Mama Karimu akafurahi mno kumuona kijana wake amerejea tena akiwa hai. Mama, usimuongeleshe, mwache tu kwanza, hayupo katika hali nzuri. Bado dawa haijaisha mwilini mwake. Nataka sisitiza wakati akiwa anasaidiana na wenzake kumtoa Karimu kwenye kitanda cha kutembea na kumweka katika kitanda cha wodini. Walifanikiwa kumweka na kumwacha kitandani hapo, kisha wao wakawa wameondoka. Mama Karimu pamoja na Jose Lebaka wamesimama wakiwa wamekumbatiana ubavu ubavu, wakimtazama Karimu aliyekuwa ameambiwa kwamba asimuongeleshe. Karimu naye alibaki akiwatazama tu akiwa mwingi wa tabasamu hadi pale usingizi ulipokuwa umempitia. Mama Karimu akamgeukia Joyce. Joyce mwanangu, akaita. Abe mama. Joyce akaitikia kwa kugeuza uso wake kwa Mama Karimu. Unampenda kweli kijana wangu? Huku akisimama mbele yake na kufanya watazamane uso kwa uso. Ndio. Sitaki nimpoteze kijana wangu kama alivyopotea dada yake. Nataka umpende maisha yako yote. Sitajisikia vizuri kama nitamuona Karimu akilia kwa ajili yako. Najua alikukosea sana kwa kugailisha ndoa yenu mliokuwa mmegharamia sana. Lakini nikwambie tu kulikuwa kuna jambo lilikuwa limefanya afanye hivyo. Haikuwa akili yake ya kawaida. Na kuomba kama umelenga kulipiza kisasi basi achana kabisa na kisasi. Achana nacho kabisa. Kijana wangu nakupenda kweli. Hapana mama, nampenda kweli Karimu. Sina hata chembe ya kinyongo juu ya kile alichokifanya. Naamini kabisa Karimu alikuwa ananipenda na bado anaendelea kunipenda. Na mimi nampenda na sitaki kabisa kumpoteza katika maisha yangu tena. Nasema hivi mama mkwe, nikikuhakikishia kabisa, kama unataka kuona ubaya wangu basi ajaribu kunitenganisha na Karimu. Siwezi kabisa kukubali mama, kamwe. Huku anageuka pembeni na kufanya ubavu wake mmoja uelekee kwa Mama Karimu. Mama Karimu akaachia tabasamu, lakini ghafla tabasamu lake lilikatika baada ya mawazo fulani hivi kupita katika kichwa chake. Mwanangu, Akamwita Joyce huku akitazamisha uso wake pembeni kukwepesha kutazamana na binti huyo. Mama, kuna tatizo? Hapana, ila akasita. Joyce aligeuza mwili wake wote kwa Mama Karimu. Mniambie tu kama kuna tatizo. Hamna tatizo, lakini nina swali nataka nikuulize kama mama mkwe wako. Swali gani hilo mama? Niulize basi, mbona wanitia wasiwasi hivyo? Mama Karimu akautoa uso wake kwa Joyce, akaachia tabasamu, akanyanyua mkono wake na kuutuliza katika shavu la Joyce. Usiwe na wasiwasi, ni swali la kawaida tu. Huku akiendeleza tabasamu lake usoni mwake. Niulize mama. Karimu amepatwa na ajali, ajali ambayo naweza kuita mbaya sana. Samahani kwa swali hili, lakini naomba kufahamu, vipi ikitokea uwezo wake wa kukutana na wewe utakapokuwa umepungua? Mama, unazungumzia nini? Bali nikutoe wasiwasi tu. Mimi nimeshaishi na Karimu katika hali hiyo pia. Na hakukuwa na tatizo lolote ndani ya moyo wangu. Nampenda Karimu kama Karimu na si vitu vyake. Mimi kuwa naye tunaridhika. Mama Karimu akatoa macho kwa mshangao akimkodolea mkamwanaye huyo, huku moyoni mwake akijisemea kama ni nguvu za kiganga ndizo zimfanya awe hivyo, basi babu Mkalia mboga ni kiboko. Naomba yawe ni mapenzi ya kudumu, isiwe tu nguvu za kiganga. Sitaki kumuona mwanangu katika mateso. Akajisemea ndani ya nafsi yake mwenyewe, akaendelea kumtizama Joyce usoni. Alimvuta kwa nguvu karibu yake na kumkumbatia. Akajisikia faraja mno kijana wake kusikia akipendwa katika hali hiyo. Wakaendelea kukumbatiana huku kila mmoja akiwa na furaha katika upande wake kwa namna yake mwenyewe. Baada ya sekunde kadhaa wakaachiana. Mama, wacha niende nje kwanza nikavute hewa ya huko. Harufu ya dawa ya humo wodini nahisi kabisa kutibua tumbo langu. Alizungumza Joyce kwa anajiandaa kuondoka, lakini Mama Karimu akaushika mkono. Joyce akaugeuzia kwa nguvu uso wake Mama Karimu. Umesema tumbo limetibuka? Ndio mama. Una tatizo lolote? Hapana. Huku akimtizama kwa mshangao. Ni ujauzito. Akamkatisha haraka sana. Hapana mama, sina ujauzito. Tangu siku Karimu alivyoniacha siku ya ndoa yetu, sikuwahi kabisa kukutana na mwanaume yeyote yule. Sikuwahi. Mama Karimu alibaki akimtizama kwa mshangao akionyesha kutokuamini. Joyce akaendelea kuzungumza. Au kukaa bila kukutana na mwanaume pia kunaweza kusababisha ujauzito. Akamalizia tena tabasamu laini. Mama Karimu naye akaachia tabasamu pia. Nashukuru mwanangu, nashukuru binti yangu. Alizungumza Mama Karimu kwa anamvutia Joyce kwake kabla ya kumkumbatia. Akamwachia. Wewe kweli ni mkwe wangu. Nashukuru kwa heshima hiyo uliyoitunza kwa ajili ya kijana wangu. Joyce akaachia tabasamu mara baada ya kauli hiyo kutokea katika kinywa cha Mama Karimu. Joyce aligeuka na kuendelea hatua zake kuelekea nje huku muda wote akiwa mwenye furaha. Kukubalika na mama mkwe sio kitu kidogo aisee. Ni jambo kubwa mno, hasa kwa mwanamke wa design ya Joyce. Mwanamke aliyeachwa siku yake ya ndoa na mtoto wa mama mkwe wake huyo huyo. Akafanikiwa kufika nje. Sasa akiwa anazidi kutembea kuelekea nje, lengo lilikuwa ni kurudi katika ile gesti aliyokuwa amefurumushwa kwa ajili ya kuzungumza na Nancy. Anasikia sauti ikiita jina lake. Joyce akasema na kugeuza uso wake huku sauti ilipokuwa imetokea. Alishangaa kumuona shangazi yake Auntie Vumilia akiwa pamoja na mama yake katika eneo la kupumzikia. Mama, shangazi. Aliita kwa mshangao akishangazwa na uwepo wao mara hapo. Akaanza kuzipiga hatua kuwasogelea, wakati nao pia walikuwa wanazipiga hatua kwa pamoja kumfuata. Wakakutana katikati. Joyce aliganda akiwa anawatazama wote kwa zamu, huku macho yake yakipokea unyevu uliokuwa unatokana na hisia za kulia. Auntie Vumilia alishindwa kuzuia hisia hizo zilizokuwa ndani yake, machozi yakaanza kumlengalenga. Bila kupoteza muda akamsogelea Joyce na kumkumbatia kwa nguvu katika mwili wake. Shangazi yangu jamani. Vumilia alizungumza akiwa katika hisia za kilio, huku akiwa anaparapata mgongo wa Joyce ambaye naye alikuwa katika hisia kama zake. Wakaachiana. Joyce akaelekeza gancha mkono wake usoni mwake na kuondosha machozi ambayo alikuwa akimlengalenga machoni humo. Akamgeukia mama yake. Mama, akamuita kabla ya kumkumbatia pia kwa nguvu sana. Joyce mwanangu, ulikuwa wapi siku zote hizo? Ulimpa wakati mgumu sana babako Joyce. Alizungumza mama huyo wakiwa wamekumbatiana huku naye akiwa anazivutia ndani kama zilizokuwa zimaanisha pia alikuwa katika hisia za kulia. Joyce akabaki akilia tu, tena safari machozi alikuwa akimtoka kwa kasi kubwa sana. Wakaendelea zoezi hilo kwa muda mrefu kabla ya kuachiana. Joyce, ulikuwa wapi mwanangu? Auntie Vumilia akamwachia Joyce swali hilo akimtizama usoni. Shangazi, alisita kidogo uso wake akiwa na uangalizia chini, lakini hazikupita dakika nyingi akanyanyua na kumtazama shangazi yake huyo na kuendelea kuzungumza. Mapenzi shangazi, ni mapenzi shangazi. Mapenzi kivipi? Mapenzi yamefanya nini? Joyce. Mapenzi ndio yalinifanya nitengane na nyinyi, na hayo mapenzi ndio ambayo amenifanya mimi leo nirudi kuwa pamoja na ninyi. Huku akimalizia na tabasamu hafifu, Auntie Vumilia na mama yake wa kambo Joyce wakamegeuziana nyuso zao kutazamana kabla Auntie Vumilia kurejesha uso wake kwa Joyce. Unamaanisha nini hapo? Namzungumzia Karim. Huku bado ile tabasamu lake hafifu likiendelea kumpamba. Karim?
Wote wakauliza kwa mshangao. Ndio Karim. Nimeshapatana na Karim na tumeanzia pale tulipoishia. Mungu wangu. Joyce shangazi yangu, una kichaa? Karim gani unayemzungumzia wewe? Huyu aliyekuacha na kufanya utengane na babako? Ndio huyo shangazi, ndio yeye. Ananipenda na nampenda pia. Ndio nilikuwa kwake siku zote hizo ambazo sikuwa niko nyumbani kwenu. Mamake wa kambo akayatoa macho kwa mshangao. Joyce, unajisikia unavyozungumza wewe? Hivi unafahamu hata kama babako ameumia kiasi gani kwa kuondoka nyumbani? Ni kwa kiasi gani ulivyokuwa umesababisha amani nyumbani itoweke kwa sababu yako? Eh? Joyce akataka kuzungumza kumwingilia mama yake wakati akizungumza, lakini mama yake alimpa ishara ya kuendelea kusubiri amalize. Akaendelea kuzungumza. Na leo babako yupo hospitalini maskini, hata hauna habari. Hauna habari kabisa. Wewe ni mapenzi tu, mapenzi tu na wewe. Nakuhurumia sana. Nakuhurumia sana kwa sababu umesahau kwamba baba yako ndiye mtu ambaye alihangaika na wewe tangu ukiwa binti mara baada ya mama yako mzazi kuwakimbia. Hukumbuki? Eh? Alizungumza mama huyo kwa hasira sana kwa sauti ya chini huku akilia. Wifi, usizungumze hivyo. Hapana wifi. Inabidi tu akumbushwe, huenda amesahau. Kweli leo hii huyu ni wa kumwacha babake? Vumili aliachia pumzi kwa nguvu kisha akamtazama Joyce usoni. Joyce akamkatisha, shangazi, baba amelazwa. Ungejua saa ngapi yote wakati kutwa hapo kungana na mapenzi? Mama yake akadakia. Joyce akamkata jicho la hasira. Vumili akamvutia pembeni. Sikiza binti yangu, msamee mama yako amechanganyikiwa. Kazipata ghafla sana taarifa za kuugua kwa baba yako. Shangazi, imekuwaje? Babangu anaumwa nini? Hatuelewi. Ni mama yako alikuwa amenipigia simu kwamba baba yako amelazwa hapo hospitalini akidai kwamba amepigiwa simu kutokea hospitalini hapo kwa namba za baba yako. Mungu wangu, baba toka amepatwa na nini tena? Ni mengi sana aliyopitia baba yako. Baba yako amekuwa tofauti na ulivyokuwa mzoea na kumwacha. Sio kakaangu yule ambaye nilimzoea mimi. Unamaanisha shangazi? Babako amekuwa mlevi. Hakuna amani kabisa nyumbani. Hakuna. Na yote ni kwa sababu yako wewe. Tangu akate tamaa ya kukupata binti yake ndo ameamua tu kuyachagua maisha hayo aliyoyaishi. Unataka kusema pombe ndio iliyomfikisha hapo hospitalini leo? Nahisi ila sina uhakika. Ngoja tusubiri majibu ya daktari kutuambia kwamba anafanyia matibabu ni vipi. Watakapomaliza tutajua. Vumili alizungumza kwa kugeuza uso wake kumtazama mama yake wa kambo Joyce ambaye walimwacha kando wakati wakiendelea mazungumzo hayo. Twende kwa mamako. Twende basi ukasubiri taarifa babako tukiwa pamoja. Alizungumza huku akiwa anamshika mkono Joyce. Akaanza kuzipiga hatua kuelekea alipo wifi yake kama ameshikilia mkono wa Joyce. Walifika na kuelekea pamoja sehemu ya mapumziko wakaketi. Ukimya ukatawala. Eti msikilizaji, nini kimemkuta mtaalamu wa kuitwa nani yule babake na Joy, babake na Amy? Kumbuka mara mwisho alikuwa amepigiwa simu na Kabebe kwamba mama yake amekamatwa kupelekwa kituo cha polisi Alimaua. Hivyo kana anamtaka aende kule. Na yule jamaa kama ameondoka nyumbani kwake akiaga kwa mbwembo kweli kweli kwamba hataki usumbufu kutoka mke wake kapelekea huko. Kilichomkuta huko ni kitu gani msikilizaji? Basi usikose majibu katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 10 katika kumalizia msimu wa kwanza wa simulizi hii. Director wenu ikiwa niko nyuma ya mic, Azima Sidney kashamaliza kazi yake katika swala zima la karamu. Simulizi Mix wanahakikisha kwamba unakuwa unaipata simulizi kwa uzuri sana, ikiwa safi na inasikika vizuri kabisa kama unavyoipata kutokea hapa. YouTube channel Simulizi Mix and application S Mix hapo kuna kunaipata msimu wa pili mpaka mwisho kabisa na sehemu ya 10 inapatikana huko, bila kusahau kama unatumia iPhone tucheck kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012 ujipatie simulizi na nyingine nyingi mpya kutoka hapa Simulizi Mix mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Bye bye msikilizaji wangu, mpaka katika sehemu inayofuata, sehemu ya 10, Siri za Familia.